Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alhamdulillahi sahibi sumuwi wal maali malikil karami wal ifdali afragha ni'amahu fi duna fima baina al-inathi war rijali wa hadhihi ni'amuhu mar'iyatun mawjudatun fina abadan ma laha min zawali fakaifa la وقد ورد في جميع ذلك أصدق المقال من كتاب الله الملك الوالي الكبير المتعالي وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها لا بالتفصيل ولا بالإجمال وأشهد أن لا إله إلا الله كثير النوالي شهادة من أقر بها نجا من كل نقمة والأنكال ومن أنكرها ورفضها فليهيئ جثته من سخط ربه والأنكال. اللهم ارحمنا، اللهم ارحمنا يوم يرتج علينا المقام والمجال، يوم لا ينفع فيه البنون ولا المال إلا من قد سلم قلبه بنور الجلال. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد رسول الله ذو الاسم العالي والقدر الغالي، زينه ربه بزينة الوقار وجميع أنواع الجمال. سيدي يا رسول الله يا أبا القاسم، أحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء، وأنك خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء. هذا هو الحبيب المحبوب والأمين المأمون والصادق المصدوق الذي أنقذنا من الضلال، وكان ينتشر هداه ويتلألأ نوره كاللآلي، صلى الله وسلم وبارك عليه مع الصحب وعلى جميع الآل، ونحن معهم وفيهم برحمة الله تعالى إلى يوم الحشر والمآل. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وعدم الكبر على عباد الله في بلاد الله، لأن الله تعالى يقول: فلبئس مثوى المتكبرين. Ndugu Waislamu watukufu, ninamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha kufika msikitini siku ya leo kwa ajili ya salati aljumaa. Na kwa hiyo namuomba Mwenyezi Mungu atutakabalie swala yetu na swala za Waislamu wenzetu popote duniani waliko. Namuombea rehma na amani kwa wingi kiongozi wa umma bwana wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ikhwani wa sadati, fata'alu ma'i alyawma rihlatan fikriyatan nadhariya ila asimati almamlakati sulaimaniya ila Palestine. Na waomba leo msafiri na mimi, leo tufanye safari kidogo, twende zetu mpaka kwenye makao makuu ya dola ya Nabiullahi Suleiman alayhi salatu wassalam. Twende zetuni huko ili huko tukapate khutba ya leo. Inshallah khutba yetu ya leo itatoka Palestine. Naltaki hunaka Bil usrati almubaraka, ala wa hiya usratu ala Imrana. Twendeni tukakutane na familia tukufu. Huko tutakuwa na mazungumzo na familia bora, familia ya watu bora, yani usratul kurama. Tutakutana nao huko, halafu kutoka kwao tuupate ujumbe wa leo insha Allah. Ayuha ikhwa, familia hii imepewa jina zima miongoni mwa majina ya sura za Qur'an Karim. Iko sura inabeba jina la familia hii, inaitwa Suratu Ali Imrana. Kwa mtiririko wa Qur'ani ni sura ya tatu, karibu karibu mwanzo tu. Ukianza Suratul Fatiha inakuja Suratul Bakara, sura ya tatu ndiyo imebeba sura ya familia hii. Mwenyewe mwenye familia hii anaitwa Imranu ibn Mathan. Imran bin Mathan ndiyo mkuu wa hii familia. Bwana huyu kana waliyan min awliya illahi salihin, alikuwa ni katika mawalii wa Mungu wakubwa. Alikuwa ni mtumishi katika Baitul Maqdis, msikiti wa Aqsa. Huyu ndio alikuwa mtumishi mwenye kutunza na kuuangalia msikiti huo. Alikuwa naye mkewe, mke wake anaitwa Hanna bintu Faqudi. Hannatu bintu Faqudi ndiyo mkewe na Sayyidina Imran bin Mathan. Watu wawili hawa walizeeka sana, umri wa utu uzima ukawachukua. Tunapochungulia kwenye vitabu vya historia vinatuambia mzee Imran bin Mathan alifikisha umri wa miaka 126 na mkewe mama Hanna bintu Faqudi akafika miaka 94. Ala maqila wa ala rajih fi maqil. Vikongwe hawa mpaka umri huu wakawa bado Mwenyezi Mungu hajawaruzuku mtoto, na utu uzima wote huu hawajampata mtoto bado. Bila shaka kama unaelewa unanifuatilia, huu ni umri wa kukata tamaa. Wakifika wanadamu umri huu, yale matumaini ya kwamba tutazaa tena huwa yanapotea. Siku moja kharajat Hannatu bintu Faqudi tahtatibu, akatoka yule mama siku moja kwa safari za jangwani kwa ajili ya kwenda kutafuta kuni. Anapotafuta kuni, faraati taira tut'imu afrakhaha min famihi, mama yule amejipumzisha. Alipotazama juu ya mtende akamuona ndege anawalisha watoto wake vifaranga kutoka kwenye mdomo wake. Na hii ndiyo taratibu ya ndege kulishana. Ndege wote wakilisha watoto wao wanawalisha kupitia midomo yao. Alipoyaona hayo, fatakat nafsuhu ila nailil walad, na yeye akatamani kumpata mtoto, akatamani apate mtoto ili amfanyie mapenzi kama haya ambayo ndege anawafanyia watoto wake. Fadaa Allah rabbaha, akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wastajaba Allahu duaaha, na Mungu akapokea dua yake. Mama Hanna bintu Faqudi akaipata mimba, ana miaka 96. Alipojua sasa nimepata mimba, alimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na maneno haya ninamuachia Mwenyezi Mungu mwenyewe ayaseme. Yakulu alhaqu tabaraka wa ta'ala, idh qalat imra'atu Imrana rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni innaka anta samiul alim. Ali Imran mkewe, Mwenyezi Mungu anasema kumbuka Muhammad, watajie watu habari hii. Pale aliposema mkewe Imrani, ndo yule Hanna bintu Faqudi, akamwambia Mwenyezi Mungu, ewe Mola wangu mlezi, ninaweka nadhiri kwako, naweka nadhiri kwako, hichi kilichomo tumboni mwangu kikizaliwa, Atakuwa ni mtoto huru kwa ajili ya kuitumikia nyumba yako tukufu. Yaani nikimzaa mwanangu atakuwa na kazi kama za baba yake kuhudumia msikiti, atakuwa na uhuru huo. Innaka samiu alalim. Akafika wakati wa kuzaliwa. Sasa anazaliwa mtoto. Anasema Mwenyezi Mungu Subhana, falamma wada'atha, alipomzaa mwanawe, qalat, alisema kumwambia Mwenyezi Mungu, kana kwamba anatoa dharura ya ile nadhiri aloiweka. Akamwambia Mwenyezi Mungu, inni wada'tuha untha, Mwenyezi Mungu, mimi nimemzaa mwanamke, mtoto mwenyewe niliyemzaa sio wa kiume. Wallahu a'lamu bima wada'at, lakini Mwenyezi Mungu alikuwa anajua amezaa nini, hata kama asingemwambia. Anatoa dharura yake. Walaisa dhakaru kal untha, na mwanamke sio kama mwanamme. Mwanamke hawi mtumishi wa moja kwa moja wa msikiti. Msikiti watumishi wake hasa ni wanamume. Kwa hivyo huyu wangu ni wa kike. Wa inni sammaituha Maryama, na nimempa jina mwanangu, nimempa jina anaitwa Maryam. Huyu ndiyo Maryam, Maryam binti Imran bin Mathani. Huyu ni mama yake mzazi Nabiullahi Isa alayhi salatu wassalam. Ayuha al-ikhwa, mzee Imran bin Mathan amefariki wakati Maryam bado yuko tumboni. Baba yake Maryam mzee Imrani kafa kabla Maryam kuzaliwa. Alipozaliwa, muda mfupi baada ya kuzaliwa, na mama yake mzazi akafa. Huyu anoitwa Hanna bintu Fakudi. Fa asbahat Maryama yatimatal abawain, Maryam akawa ni yatima asiyekuwa na baba wala mama, na anahitaji malezi, anahitaji uangalizi, anataka watu wa kumtazama. Familia hii tukufu, kila mmoja katika familia hii akawa yeye ndiyo anataka abebeshwe jukumu la kumlea Maryam, anataka ulezi ule apewe yeye. Kwa sababu gani? Kwanza, baba yake mzazi ambaye kashafariki alikuwa ni mtu mwema. Ni fahari kupewa ulezi ukamlea mtoto wa mtu mwema. Baada ya kufa mtoto huyo ukapewa wewe. Familia yote wanataka kumlea Maryam. Lakini la pili, Maryam alikuwa na karama na miujiza toka yuko tumboni kwa mama yake. Maryam ameanza kusema, anatoa tasbihi na dhikri bado yuko tumboni na zinasikiwa. Yani akiwa mule tumboni, walio nje wanasikia subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah allahu akbar akiwa tumboni. Haya sikushughulishe. Mwenyezi Mungu amesema waja'alnaha wabnaha ayataini lilalamin, tulimfanya Maryam na mtoto wake Isa kuwa ni alama mbili za uwezo wa Allah kwa ulimwengu mzima. Kwa hivyo Maryam ni aya min ayatillah, ni muujiza Maryam. Na muujiza, ili uitwe muujiza, lazima liwe jambo sio la kawaida. Kwa sababu hizi familia wakagombana, kila mtu anataka yeye ndiyo amlee Maryam. Ukabidi ufanywe uchaguzi. Umekuja uchaguzi, wanapiga kura familia, nani ambaye atamlea Maryam? Uchaguzi ule ukafanyika. Uchaguzi akapata ushindi mtu mmoja mwema, mtume wa Mungu anaitwa Zakaria. Zakaria ndiyo akapata ushindi kwenye uchaguzi ule ili amlee Maryam. Man hadha Zakaria ayuha al-ikhwa? Zakaria nabiyu min anbiya illah, yeye ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mke wake Zakaria ni mama yake mdogo na Maryam, anaitwa Ishau bintu Fakudi. Huyu Isha bintu Fakudi na yule mama yake Maryam Hanna bintu Fakudi, hawa ni ndugu wa baba mmoja mama mmoja. Sasa huyu Isha ndiye mume wa Zakaria. Wale wenzetu wenye dini nyingine, huyu Isha huyu wanamwita Elizabeti. Elizabeti ndiyo Isha. Akapata ushindi Zakaria kumlea Maryam. Na hayo anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Wama kunta ladaihim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryama wama kunta ladaihim idh yahtasimun. Muhammad, hukuwa nao, hukuwa pamoja nao walipozozana nani amlee Maryam, wala hukuwa nao pamoja walipokuwa wanagombana. Ulezi wa kulelewa Maryam akaubeba Zakaria, na Allah anasema wakafalaha Zakaria. Zakaria akamlea Maryam. Twendeni chumbani anakolelewa Maryam. Nabiullahi Zakaria alimjengea kijimihrabu, kigorofa cha kumlea Maryam, ambacho humo kwenye kigorofa haingii mtu yoyote isipokuwa yeye tu kumpelekea mahitaji yake ya lazima. Anapeleka maji, anapeleka chakula, haendi mtu mwingine. Katika kwenda hayo ukaendelea kupatikana muujiza. Wakati Zakaria analeta vyakula, anampelekea mwanawe, anakuta vyakula vingine vimo, tena vyakula vya ajabu, nyama za kuchomwa, matunda ambayo yeye hakuleta. Mwenyezi Mungu anasema kullama dakhala alaiha Zakaria almihrab wajada indaha rizqa. Alipokuwa akiingia Zakaria kwenye kile chumba, anakuta riziki zimeshakuja, vyakula tayari vipo. Akiona vile vyakula, anamwambia mwanawe, ya Mariamu anna laki hadha, ewe Mariam, hivi vyakula umepata wapi? Nani kakuletea chakula hiki na mimi sikukileta? Niambie mwanangu, vimetoka wapi hivi? Na Mariamu anajibu, huwa min indillah, baba, vyakula hivi vimetoka kwa Mwenyezi Mungu. Allah ndo kaleta vyakula hivi. Inna Allaha yarzuku man yashau bighairi hisab, Mwenyezi Mungu anampa riziki anomtaka bila ya hisabu, bila ya kukagua kafanya nini kwanza ndio nimpe. Allah anampa riziki kila mmoja. Aliyefanya kazi anapata riziki, ambaye hakufanya anapata riziki, waliotoka nyumbani kuja mjini wanapata riziki, kila mtu anapata riziki yake. Inna Allaha yarzuku man yasha bighairi hisabi. Hapa ndo nilipokuwa nakuja na nyinyi katika safari hii. Safari hii nimekuleteni hapa. Nyote mna watoto wa kike majumbani, mnao mnawalea. Ayuhal ikhwa, ukiona mwanao ana kitu, binti yako anacho kitu, iwe simu, iwe mkoba au kiatu, na wewe hukununua mzazi, maisha ndiyo haya, lazima umuulize binti yako kapata wapi. Mzee Zakaria alipoona kuna vyakula mule ndani na hakuvileta yeye, kamuuliza anna laki hadha, umepata wapi mwanangu vitu hivi? Na akapewa majibu. Na nyinyi msiache watoto wenu. Wallahi laadhimu, hivi sasa majumbani kwenu kuna mtu anamuona binti yake kaja na simu tena nzuri ya thamani, pengine baba simu hiyo hana na hamuulizi. Pengine kama kuna maneno ni kumsifu, ah, mwanangu unaendelea vizuri, we ndio unakwenda na dunia, we ndio unakwenda na wakati. Anamsifu binti yake. Siku ya pili atamuona na mkoba mzuri wa shilingi 100,000, siku ya tatu kadha, siku ya tatu kadha, na mzazi haulizi. Kwa sababu huulizi, litakuja litakalotokea baada ya hapo. Waislamu watukufu, malezi ya watoto wenu wa kike watizameni kwa karibu. Mkiona wana mambo hamuyajui, hakikisheni yametoka wapi. Msipofuatilia, subirini baadaye kuna jambo baya linatokea. Ndugu Waislamu, ukimuona mwanao ana simu muulize. Ukimuona mwanao ana nguo ya maana nzuri na bado unaishi naye ni wako, usijamaze, muulize. Yoyote muulize, lakini zaidi huyu wa kike mfuatilie zaidi. Ukimuona kaja na viatu vizuri muulize, ujue alikotoa. Usipomuuliza, siku moja utamuona hakuja na simu, hakuja na kiatu, hakuja na mkoba, hakuja na nguo nzuri, ila siku hiyo utamuona anakuja na tumbo. Sasa litakalokuja hapa ni tumbo. Ataalamuna ma hadha albatnu, ili tumbo lilokuja unalijua? Anakuja na mimba. Atatokea nyumbani kwako siku moja, sasa mwanao ana mimba. Wazee wengi na wazazi, baada ya kuona sasa sio simu, sasa sio kiatu, sasa ni mimba, Hapa ndipo wanapoanza tabu na ukali. Mimi lazima nijue hii mimba ya nani. Wewe na mama yako mtaniambia mimba hii asili yake, mpaka mama anachanganywa. Yaani wewe na mama yako mniambie hii mimba sielewi. Hapa mzazi umechelewa. Umechelewa muda huu. Muda wa kuuliza ilikuwa uulize siku ilipokuja simu. Muda wa kuuliza ni muda kilipokuja kiatu. Kwa sababu miongoni mwa walioleta hivyo vitu, ama simu, ama kiatu, ama nguo, mmoja ndo aloleta hii mimba. Hii mimba kuna mmoja wao kaleta. Sasa usiulize matukio, usiulize mwisho. Mzazi unatakiwa kuuliza mwanzo. Na inawezekana mwanao ana mimba na unataka ujue imetoka wapi, na mwanao mwenyewe wala aliyempa mimba hamjui. Wako wanopewa mimba na baba wa hii mimba hajulikani. Mwanachuoni mmoja anaitwa Abu Shama rahimahullahu ta'ala, nampenda, ni mmoja kati ya walimu wa Imamu Nawawi. Anasema fil qadimi kana an-nasu yata'allamuna turka ad-dalala min ash-shaytan wal ana asbaha ash-shaytanu yata'allamu minhum turka ad-dalala. Zamani ilikuwa watu wanajifundisha upotevu kutoka kwa shetani. Bilisi ndiyo mwalimu anayewasomesha watu kupotea zamani. Anasema siku hizi huyu bilisi anajifunza kutoka kwa watu namna ya kupotea. Yaani watu wamekuwa mabingwa wa kujua njia ya upotevu kumshinda shetani mwenyewe. Akaulizwa falima wa kaifa, akasema naam, fi Suria waladatil mar'a ghulama. Uko Syria kwenye nchi ya Sham kuna mwanamke amemzaa mtoto, alimzaa mwanawe. Baada ya kumzaa, fahamalaha ila ashabi alhukuma walmasuliya litasjili, akambeba mwanawe aliyemzaa akampeleka kwenye vyombo vya serikali vya kusajili. Watoto husajiliwa, wanaita vizazi na vifo. Akampeleka mwanawe ili asajiliwe. Qala almurajisu, huyu msajili huyu akaanza kumuuliza maneno huyu mama mzazi, binti, man ismu tifliki hadha, hebu niambie huyu mwanao anaitwa nani? Akamwambia ismuhu Mansur, mtoto wangu anaitwa Mansur. Akamwambia sawa, man abuha, ehe, baba yake anaitwa nani? Yule mama akasema la adri, mimi baba wa huyu simjui. Wa idha saaltani limadha la tadrina faljawabu lastu adri, na ukiniuliza kwa nini humjui baba yake, nitakujibu simjui kwa sababu sijui. Mimi simjui baba yake ni nani. Akamwambia tueleze ilivyokuwa. Yule binti akasema inna thalathatan minar rijali tabaddalu fi sadri fi dhimni 15 daqaiq, mimi baba simjui kwa sababu wanamume watatu walipeana zamu kifuani kwangu, wakapeana zamu wanamume watatu kwa dakika 15. Dakika 15, dakika 5 niliingiliwa na huyu, dakika 15 na huyu, na dakika 5 na huyu, wanamume watatu kwa robo saa. Sasa kwa kuwa ni watatu na ni robo saa, baba wa huyu mtoto simjui. Ya ikhwa, Bilisi alichofundisha watu ni uzinifu, lakini hakuwafundisha watu wafanye zinaa dakika 15 watu watatu. Elimu hii Bilisi mwenyewe haijui. Haya anayasoma kwenu. Yaani siku hizi mmekuwa walimu, mnavumbua mambo hata Bilisi mwenyewe hakuwahi kujua. Kazi yake ni kutia muhuri tu. Ah, kumbe na hili lipo, mmelijua, endeleeni hilo sawa. Ana hivi mmefanya, ana hivi sawa sawa, motoni mtafika tu, na hili ndiyo nendeni. Zamani alikuwa anawafundisha, sasa hivi yeye kageuka mwanafunzi. Ndugu Waislamu, watoto wenu wa kike ndio amana yenu, watoto wenu wa kike ndio masuli yenu, wafuatilieni. Usikae huzijui nyendo za mtoto wako wa kike. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyi rahma wa shafi'il umma adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma wa ala alihi wa sahbihi wa man nasarahu fi kulli muhimma khususan minhum dhil asl al ariq أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب الذي كان رأيه موافق للكتاب، أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى تالي الكتاب جامع القرآن من استحيت منه ملائكة الرحمن، أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب فارس المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى العشر المبشرين لهم بالجنة، وعلى أزواج النبي الطاهرات أمهات المؤمنين، وعلى التابعين وتابع تابعيهم، وعلى العلماء الأجلاء الراسخين في فنون المعارف واليقين، وعلى عباد الله الصالحين من أول الدنيا إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم اختمنا بالباقيات الصالحات أجمعين. اللهم ربنا فانصرنا ولا تنصر علينا. اللهم اهدنا ويسر الهدى إلينا. اللهم اطرد الشيطان من بيوتنا. اللهم اطرد الشيطان من بيوتنا. اللهم ربي بفضلك أولادنا. اللهم رب بفضلك أولادنا. اللهم ولي أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا. اللهم ربنا فارزقنا القناعة. اللهم حببنا في صلاة الجماعة. اللهم حببنا بحب نبينا صاحب الشفاعة. اللهم ربنا أعل بفضلك كلمة الحق والدين. اللهم ربنا أعزنا ولا تخزنا، وأكرمنا ولا تذلنا، وأعطنا ولا تحرمنا، ومن كل ما نشكوه يا رب نجنا. اللهم ربنا فقنا شر النفاق والمنافقين، وشر الظلم والظالمين، وشر الضلال والضالين، وشر الحسد والحاسدين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.